Moja kati ya story ambayo inaonekana kwa trendi asubuhi ya leo ni kwamba Mwijaku ameweza kumsifia vilivyo Harmonize, na tunaona yuko kule nchini Marekani. Tumeona ameweza kufanya show katika miji kadha wa kadha. Sasa bwana, Mwijaku ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na jinsi anavyoona yeye kati ya Diamond pamoja na Harmonize, na ambapo tunaona Mwijaku mwenyewe ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kupost kipande cha video kimuonyesha Harmonize akiwa anapanda kwenye stage, akaandika kwamba akaandika nyo, ndio maana Mwambino ana haha kwa sasa. Yani Mwambino hapa ni Diamond Platnumz, ana haha kwa sasa hivi. Akaandika mara aende Basata, mara andike mipasho Insta story, au sio? Kumbe ameona hii show ya Makonde huku ugaibuni, au sio? Manake kule ugaibuni anamaanisha kabisa kwamba Harmonize anakiwasha kinoma noma. Maana yake ni kwamba kule ugaibuni Marekani Harmonize ni moto kuotea mbali. Akaandika kumbe ameona hii show ya Makonde huko ugaibuni na anashangaa spidi ya Makonde. Hey, mdogo wangu Mwambino, fanya mziki ila kaa ukijua kuna mtu anaitwa Chino, labda ndio ushindane naye na sio Makonde. Yani akae tu Diamond afahamu kuna dogo mmoja anaenda kwa jina la Chino Wanaman, labda ashindane naye lakini sio Harmonize. Sasa bwana, kwa namna moja ama nyingine hii inaashiria kabisa kwamba huyu Mwambino ni kwamba ashindane na Chino na wala sio Harmonize. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatayo. Mmoja kaandika, umeanza kuzingua sasa, kuna show ya ajabu hapa. Mmoja akisema, bro, unajitahidi kuwaaminisha watu kuwa we ni mjinga na ni chawa kweli. Hapa Bongo hayupo msanii wa kumweka meza moja na Mondi bro. Kiba kashaanguka kwenye mapenzi, kumfananisha Diamond na vitu vya kijinga ni kukosea serikali yetu. Akisema kwamba anatakiwa aachane na hizo biashara. Mwingine akaandika kwamba hasa mwanao Konde mwenyewe anafanya show kwenye vilabu vya ajabu ajabu, afu anatupostia, afu unataka umfikishe level ya Mondi. Sikia we mzee, amka basi hapo ulipolala. Mmoja kaandika, sasa kama Makonde ni zaidi ya Mondi, ashindane na Burna Boy na wa Nigeria kama Mondi alivyoshindana na Easy 2. Maana nasema kamzidi tena, mnamfananisha naye, ikija mambo ya kimataifa mnamsakizia Simba, au sio? Mmoja kaandika, uhakika Makonde ndio baba wa muziki kwa sasa. Mmoja kaandika, mbona kama yuko kona tu na wahuni wachache, au alikuwa kwenye sherehe ya ubatizo wa mtoto wa mtu? Mara pengine unajua wengine wanataniaga wanasema kwamba labda alikuwa anafanya birthday, au sio, au ubatizo wa mtoto. Mmoja kaandika, Mwijaku amka kwanza ndio andike, tunachoka kusoma caption michapio kama yote. Mmoja kaandika kwamba mwingine anasema hizo caption huo unazipitia kabla ya kuziandika, au sio? Haya, sasa hapa ni kama club tu, au sio? Mwingine tuone landscaping tu, okay. Yani akisema kwamba anyway anatangaza biashara yake. Amesema una hasira toka ufukuzo kwenye ubalozi wa Wasafi Bet, tunajua yu toka ufukuzo kwenye ubalozi wa Wasafi, manake anafanya kutokana na alifukuzwa katika ubalozi wa Wasafi. Mmoja anasema kuna time unaongea vya maana sana, stay here. Mimi nimeona tu macho matatu, anachoimba hakieleweki. Mwingine Chino Wanaman ndio kiboko ya Mondi, anafeli huyu ajui analoongea. Na mwingine akasema kwamba Chino kwani naye mwanamuziki? Da, nilipenda alivyovaa jezi ya Yanga. Namba moja tunajua ni Konde Boy. Mwingine sema kwamba yes, Chino Wanaman ni kiboko ya Simba. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Harmonize sasa hivi sio level ya Diamond. Kwa Diamond kama inawezekana basi ashindane na Chino. Aha, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Harmonize ndiye anayempa stress Diamond mpaka anaenda Basata. Tumeona ameweza kwenda Basata pale akiwa na meneja yake Babu Tale, wakiweza kuzungumza kuhusiana na tuzo za Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho wameweza kukiposti media mbalimbali, lakini kwa hiyo Mwijaku anasema kwamba ni kwa sababu Diamond aliweza kuona show ya Makonde pale nchini Marekani. Kwa hiyo ndio maana Diamond anaweweseka na kuweza kutoa mapovu kila kukicha Na akisema kwamba mwaka huu kuanzia mwezi Julai na ni mwezi huu mpaka Januari, basi ni mwezi wake wa kuweza kutrendi. Je, unakubaliana na maneno ya Mwijaku? Una lipi la kuongezea hapo? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.